Hiki leo ni muhimu sana kwa watu wengi ili mpate kujua maagizo ya Mwenyezi Mungu. Mbele ya yote nashukuru Mwenyezi Mungu Yahweh Hashem kwa kunipatia fursa hii ili nipate kuja ni kuongea na nyinyi na kuwajulisha hali ya hukumu wake jinsi itayofanyika duniani. Na katika siku ya leo nitaongelea kuhusu Wakristo, kwa sababu Wakristo wamefika, wamejitapa na kujivuna kama ni waaminifu wa Mungu kuzidia maimani zingine zote, na kuona wengine wote ni wa hawana maana, na kufikiria wako karibu na Mungu kuzidia imani zote duniani. Sasa leo mimi lengo ya leo ni kuja kuwafunulia kulingana na gisi maneno niliyosikia kutokana katika mkusanyiko ya Mungu, maneno niliyoonyeshwa katika ndoto iliyofika na gisi Hashem ataendelea kuhukumu. Kitu cha kwanza nataka kuwapatia mwanga kidogo ili upate kujua hukumu wa Mungu unapitikaka namna gani. Kwa sisi wote tumefikia leo kupita katika kipindi cha corona, na watu wameita shetani mbaya, shetani mbaya, wakaimba, wakaomba, wakaomba, wakati kipindi kapita kasema haya, tuko na Mungu wetu ametuokoa. Lakini hiyo tu ni jaribu. Mungu anaangalia nyinyi watu kweli mnatafuta Mungu au mnajipendekeza. Corona ilikuwa hukumu wa Mungu, na mambo kama hayo bado mengi yako nyuma yako yanakuja ili kuhukumu ulimwengu. Sasa jifunze kuangalia kitendo kilifika kwa katika corona ili upate kujua kama hukumu wa Mungu unakuja. Hiyo ilikuwa alama ya kwanza ya kuleta majaribu kidogo tu. Tuangalie gisi watu, Mungu alileta corona ili aangalie gisi watu watafikiria, lakini inaonekana kama watu wameendelea kurudi katika hali zao. Na ukumbuke vizuri, makanisa yote ilifungwa. Kumbuka vizuri, makanisa yote, mamisikiti yote ilifungwa. Kwa nini? Kwa kitu tu kidogo tu Mwenyezi Mungu amefanya, na nyinyi wote mkakimbia maimani yenu. Kila mtu anakuwa anajificha, anakuwa naenda kutafuta Mungu wake. Sasa katika jambo kama hiyo, na njoo jambo ingali itatokea tena, ili mupate kujua. Leo nataka kuzungumzia kuhusu Wakristo. Kitu ya kwanza, lazima ujue Ukristo uko katika hukumu ya kupotea katika ulimwengu huu. Utapotea bila wasiwasi. Na mimi nitajaribu kuelezea kwa makini sana ili Wakristo wapate kunisikia na waangalie ukweli unasimama wapi. Yahweh Hashem asifiwe. Kitu cha kwanza lazima ujue Ukristo haujatumwa na Mungu. Hakuna mjumbe wote alikuja kwa Wakristo kutaka kusema kama Mungu amenituma ninyi Wakristo tusimame sasa sisi Wakristo. Hakuna. Maana yake nini? Maana yake ninyi mumetunga akili ya kimtu kujenga imani, na hiyo ni hukumu kwenu. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, mumekataa sheria, mumefata akili ya mwanadamu. Paulo kuambia kama sheria haina maana, mtu anakuja anajisemea maneno yake. Mungu hakumtuma. Hata ukiweza kuangalia jinsi alisema Yesu hakumtuma, lakini anasema tu mtu kawaida anakuja anamwambia msifuate sheria na ninyi mnafuata, kisha mnasema mko watu wa Mungu. Sasa hapo ni hukumu, kwa sababu ukumbuke hata katika Agano la Kale, katika zarabi zake, katika Tanaki inaambia mtu wote anayekatala sheria ya Mungu ni mufu. Manake Ukristo uko katika wafu. Wafu ni nyamafu, mtakuwa nyamafu na mtauawa sana. Kwa sababu ya nini? Mumekataa sheria ya Mungu.
Sheria ni kitu kinaweka agano kati ya wewe na Mungu, na hauwezi kufanya agano wewe na Mungu bila wewe kufuata sheria. Iko vigumu sana. Na hiyo ni jambo la pili. Na kitu kingine, katika maabudu yenu mnaabudu Mungu na kumweka Yesu karibu. Hiyo ni lahana kubwa kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu akalaki na changwa na kiumbe kingine kyote, kikuwe kinasema ni Mungu, kikiwa kinasema ni mtoto wa Mungu, hauwezi kuchangwa. Ukifanya vile utalauniwa. Manake Ukristo uko katika lahana kubwa ya Mwenyezi Mungu. Waisraeli wamefanya kitendo kama hicho, walifukuzwa. Walienda wakaabudu malaika wa mbinguni, wakafukuzwa na Mungu akawakataa. Kefu nyinyi mnaabudu mwanadamu Yesu na kufikiria kama mtakuwa sawa. Sasa katika hiyo jambo, hiyo ni alama moja ya Ukristo, mtahukumiwa kulingana na kitendo munaweka kitu mtu kumtukuza kama Mungu pembeni ya Mungu. Ile ni makosa makubwa sana kwenu na mtahukumiwa katika hiyo jambo. Na zaidi ya hayo, kitu kingine lazima nilikuwa nataka niwajulishe. Ukiangalia maabudu ya Yesu na ukiangalia maabudu ya Mitra, ukiangalia Mitra ni nani? Mitra alikuwa mungu wa Persia, alikuwa mwanadamu, akakufa, akasema atakufa, atakuwa katika zambi, atakufa kwa ajili ya zambi ya watu, atarudia, alikufa, yani alizaliwa wakati mwezi wa 12 kama gisi Yesu, hadisi ya Yesu katika Injili, naye Mitra naye ni hivyo hivyo. Tamuz nayo ni hadisi. Inaonekana kama mambo ya Yesu ni hadisi, haiko, hakuna ukweli, ni hadisi ya Matamuz na hadisi ya Mitra wanawaletea ili mfanye maabudu. Sasa na kwa hiyo wakati mnaanza kutukuza kiumbe cha Mungu, mtu kwa juu, kama kitu chote kinazaliwa na mwanamke ni mtu. Sasa mnaabudu mtu, hiyo ni lahana kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Yawasifiwe. Ni jambo la pili la kuweza kukujua kama wakati mnaabudu Yesu, mnaabudu Mitra, mnaabudu Tamuz, ile mamiungu ya zamani yenye wazungu walikuwa wanatumia wakati mambo ya Yesu likuya, wakabadilisha tu wakamweka Yesu pale, wakatoa majina ya mamitra. Njoo gisi ilikuwa. Sasa ile ni mko katika hukumu wa Mungu kulingana, mnashindwa kufata agizo za Mungu, mnakuwa mnaenda kutukuza kiumbe kingine, kwa sababu hauwezi kuabudu kiumbe kingine isipokuwa Mungu pekee. Ndio sheria ya Mungu. Hiyo itawaletea nyinyi wa Kristo hukumu. Asheme asante. Na katika mafundisho mnayofundisha, mnafundisha mawazo ya mwanadamu. Mawazo ya mwanadamu, amfundishi maneno ya Mungu. Yaani hadisi ya fulani na hadisi ya fulani munaelezea na munaamini kama ni maneno ya Mungu kwa ajili mlifurahia. Amuoneshi gisi mtu atasimama na Mungu. Yaani mnafundisha akili ya mwanadamu, na ili inakuelekeza katika upotofu, uangamizo, na Mungu atawahukumu kwa sababu ampatii heshima Mungu jina lake. Na zaidi Mungu apendelee kabisa katika imani zote, Wakristo wa nani. Leo hivi watu wanakuwa wanaenda kutafuta mashetani, wanakuja wanaita Yesu, kisha waonekane kama ni watumishi wa Mungu kufanya miujiza. Ni lahana kubwa sana mbele ya Mungu, na Mungu atasafisha ile uovu wote katika Ukristo na utapotea bila wasiwasi. Siku hizi hakuna tena imani, ni mtu tu akuja juu kusema na basi, na watu wafurahie, washangilie, na inakuwa hivyo. Ashemi yao wasifiwe. Katika hayo hali Ukristo utahukumiwa, na mafundisho yenu inakuwa mafundisho ya uongo, sio ya kujenga mtu akuwe na uhusiano na Mungu. Munakuwa munatangazia mafundisho ya uongo, inakuwa kama hadisi. Unaona, amuoneshi ukweli ya mtu kwa kuhusiana na Mungu ili apate kusimama katika njia ya Mungu. Hiyo inakuwa mawazo ya akili ya mtu. Na wakati mtu ana elimu kidogo na anafundisha watu tabia ya kimatamaduni ili kwa kutaka kuonesha kama wewe ni mwaminifu wa Mungu, wewe unakuwa uko najipatia lahana na utahukumiwa kuhusu hilo jambo.
Asheme yao asifiwe na aturumie kabisa, kulingana na gisi Ukristo unakuwa unafanya vitu na hali, unaona. Na katika mambo kama hayo inakuwa sana katika Ukristo, ushirikina unakuwa uko mwingi. Ushirikina, yani Mungu hawezi kukubali wewe ukamate ushirikina na uchange na mambo ya Mungu. Ni vitu viwili tofauti. Mungu hawezi kukubaliana na wewe. Na zaidi sana kitu atafanya ni kuhukumu. Maneno yote munajaza maneno ya uongo ya kuonesha mtu kama yeye huyu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, na japo hiyo ungali najiita uko mwenye dhambi. Sasa inakuwa kama maneno ni uongo, hakuna kitu chochote kinachosimama. Katika hiyo ni katika kuna hukumu mbaya. Kwa kweli ni hukumu mbaya katika Wakristo. Mungu atahukumu mpaka makanisa yenu itabakia vibanda hole. Na mimi nitaelezea ni hukumu gani Mungu iko analeta katika Ukristo. Hashem Yawa asifiwe. Na kitu kinachofuata leo wanaita homosexual, ubasha, unakuwa ni utamaduni wa Kikristo. Munakuwa muko munaenda kuabudu wafu, utamaduni hivyo ni vitu kinyume ya mapendo ya Mwenyezi Mungu. Sasa itakuwa wewe unajiona mwaminifu, je, na wewe uko naenda kuabudu watu waliokufa? Utakuwa wewe mwaminifu wa Mungu, uko unasimama na ubaasha katika kanisa yenu. Wapasta wenu wanakuwa wabaasha, wapasta wenu wanabibishana mamimba, na nyinyi mnaona tu ni jambo la kawaida, ni mwanadamu atakosa, kwani kama yeye analeta ukosefu na kufundisha mabaya mbele yenu. Sasa maisha yenu haitafuti, inakuwa katika kanisa inakuwa kupeana rushwa ya pesa. Mnachukuli jambo lingine kubwa sana katika uaminifu wa Ukristo, pesa inakuwa inanunua kila kitu. Mtu anakuwa anaiba pesa, pasta nibarikie, unambariki, unajua kama huu mtu ameiba. Na ile yote ni kitu kimekaa kwa siku nyingi katika Ukristo, na watu mtalauniwa katika hayo mambo. Kuna watu wengine wameniambia kama, oh, mie hivi vitu siamini, mimi siko kule. Aseme kama ukihusiana na mwizi, wewe ni mwizi. Kitu kimoja ujue. Aseme Yawa aubariki. Sasa katika mambo ya Ukristo ni uzulumati. Watu wanatumia jina ya Mungu kwa kutajirika, na hiyo iko lahana kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Hashem Yawa asifiwe. Kristo utahukumiwa kulingana na maneno, kwa sababu inatangazia uongo, kwa sababu unaweka ubaasha ndani ya makanisa, kwa sababu unatangaza mambo ya uongo sio kweli. Sasa katika hayo mambo yote na ni matusi mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mungu atahakikisha na Ukristo upotee duniani kote. Hashem Yawa asifiwe. Unaona? Sasa kwa sababu inaonekana kama Mkristo haiko mtu wa amani, ni mtu anatafuta tu riziki aendelee kuishi, sio kutafuta Mungu. Katika Ukristo hakuna njia ya kutafuta umungu, ni katika hali ya kuweza kuangalia gisi nitaishi vipi, nani atanisaidia, pesa nitapata wapi, hapa ndio nitapata pesa. Yani hiyo hakuna kutafuta Mungu, hakuna kujua Mungu, kwa sababu wapasta wengi hawajawahi kusoma mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia. Utajua maneno ya Mungu na wewe au usome Biblia. Sasa katika lengo hiyo munadanganyana na kujipatia moyo kama Mungu atakubariki, leta pesa, Mungu atakubariki. Sasa jambo kama hiyo, Mungu anayo hasira kubwa na Wakristo, na atahakikisha Wakristo waangamie. Na waangamie katika hali ya aina gani? Kitu ya kwanza, Ukristo utapotea duniani kote, na kote kunasimamishwa kanisa, viongozi watauawa, watakuwa na katika tu, wanakatika, watakuwa wanakufa tu ghafla tu, mtu anakufa ghafla, na paka italeta wasiwasi, kwa nini kitu kama kinatokea. Na jambo la pili, magonjwa yatakuwa iko mengi kokote kanisa inasimama, kutakuwa kuko, itakuwa kama ni chanzo cha magonjwa sehemu yenye ile kanisa iko, na watu wako karibu watakuwa wanaanza kuugua magonjwa yenye hawaelewi na watu wanakufa. Sasa jambo kama hiyo katika Ukristo lazima ujue, wapasta wengi watakata maisha, wataanguka tu na kuanguka, yani tu wanafika tu wako wanahubiria, wewe mtu anaanguka chini, sababu na kisa akijulikani, na watu wataanza kuogopa kuangalia katika hii iko hatari, kwa sababu ni hukumu wa Mungu na kuna Mungu na Mungu atarudisha hali kama gisi alirudisha corona, na watu wale wa pasta watapangwa na watazikwa wazima. Hashem yao asifiwe. Sasa katika hali kama hiyo, magonjwa mengi yatavamia dunia kwenye kokote uko wakristo wako, makanisa kwenye inasimama, hapo kutakuwa kuko chanzo ya magonjwa kuvamia watu. Sasa na watu watakuwa wanaenda kanisa wenyewe watakuwa na kutoka wanakuja ni wagonjwa kulingana na hukumu wa Mungu katika hiyo makanisa. Kwa sababu kuna kitu kimoja lazima ujue. Wakati mtu wote atakuwa anatangazia kiumbe kingine kama ni Mungu na kukisifia, ule mtu alama ya hukumu iko juu ya kichwa chake na atakatika. Kwa sababu wakati huu ni wakati Mungu anataka kubadilisha kila kitu, maovu yote anataka ayaondoe duniani ili mambo yawe sawa, na itasababisha kulingana na watu wengi wamekataa kusimama na sheria ya Mungu. Hesabu ya watu na zaidi sana katika imani ya Ukristo utapunguka kuwa ndogo sana, na wataacha Ukristo na kukimbia. Hiyo ni katika hukumu ya Mungu unayokuya. Wakristo mjiandae. Tuangalie kama huyo Yesu mnayeabudu ni Mungu atazuia mkono ya Mungu. Hiyo tu ndio kitu nataka niwaambie. Unaona? Na kulingana na katika hiyo hali, vizazi katika muungoni ya Wakristo watashindwa kuzaa. Wanawake watashindwa kuzaa na hesabu ya watu, na hii itavamia hata watu wengine hawako katika imani ya Ukristo. Watavamiwa. Wanawake watakuwa nashindwa kupata mimba na kuzaa, ili hesabu ya watu kuwe ndogo, magonjwa yatakuwa iko mingi, na wanawake watashindwa kuwa napata mimba na kuzaa, kwa sababu watu watakuwa na kufa ni wengi, na watu watakuwa na zaa watakuwa wadogo sana, na hesabu inateremka chini, na ile inatokana na Ukristo gisi unatawala duniani na kudanganya uongo kati mongoni ya mataifa yote, na kujionyesha kwa ajili ya pesa, ya franga mingi, ya hela nyingi, pesa nyingi. Wanajivuna kama hao wanajua Mungu kwa sababu wako na hela nyingi. Zile hela zote watu wataziacha zote, mtaziacha na kuzikimbia. Hashem yao asifiwe. Sasa hiyo ni kitu kingine, na kuna jambo ingine katika Ukristo, hukumu utatokea. Hukumu mwingine ni kutaka kusema kwa sababu unabakia wewe kuwa Mkristo, kizazi chako kitakuwa kiko na alama ya hukumu, na katika ile alama ya hukumu na kitu gani kitatokea ndani ya nyumba yako, utakuwa wewe na mtoto yako amuelewani, baba na mtoto, mama na mke na nani na mwalikazi watakuwa na gombana paka inafika hata na vifo vinakuwa vinatokea katika manyumba. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu mmekataa sheria ya Mungu, na Mungu anataka kuhakikisha Ukristo upotee. Usisema upunguke, hapana, upotee duniani. Lengo ya Mungu hiyo. Ashema yao sasa. Na kitu gani kile Mungu anasema katika jua? Kwa sababu Ukristo umetawala ulimwengu mzima, jua itakuwa iko nyingi sana na itatoa miaya, na watu mili itabadilika na macho itakuwa inaribika, magonjwa yatatokea kulingana na miaya ya jua kutoka mbinguni. Sasa vitu kama hivyo, na hii masatelite yote itaanguka chini. Tauni yene ilifanyika Misri itafanyika tena hii kwa sababu ya Ukristo. Ukristo, mjiandae kwa hukumu wa Mungu na mtaangamizwa ninyi wote mnayobakia pale, na watu watakuja wadogo sana. Kwa sababu ya nini? Watu mumekataa, mmefanya madharau kama Mungu hana maana.
Na japo hiyo yeye ndio aliwaumba, yeye ndio aliwapatia nguvu, anawapatia akili, maarifa, akili, vile vitu vyote munaona kama havina thamani mbele yenu, munaenda kuabudu kiumbe kile Mungu aliumba na munakabudu. Sasa kwa kuonyesha kama yeye ni Mungu, lazima hivyo vitu na Yahweh Hashem iko mwenye hasira sana, na anazungumzia kama lazima ahakikishe kama haya mabaya yote anayozamiria kwa kweli yatokee. Na amesema vizuri kabisa tena zaidi kama kwa au Wakristo, ikuwe Wakristo, ikuwe Waislamu, ikuwe watu wa Buddha, ikuwe Waluminati, ikuwe wa Masonic, wote wanayotukuza kiumbe kingine isipokuwa Mungu, lazima watakatwa vichwa, watakatwa vichwa na watu wengi watakufa na vilio vitakuwa viko sana. Na kwa hiyo jameni, mimi nilikuwa nataka lazima hiyo kitu nijue, kwa sababu kitu kimoja lazima ujue kwa nini Mungu anafikia katika hasira ya kuangamiza hata Ukristo wote upotee duniani. Ni kitu kidogo, sheria ya Mungu. Na kwako wewe ukijaribu kuangalia na kusimama katika sheria ya Mungu, utakuwa katika usalama, kwa sababu kila mtu anakubali kusimama na Mungu katika sheria anapewa alama. Hakuna kitu kibaki kinaweza kukufikia. Lakini kama hautaki kufuata, wewe utakuwa kama hauna alama. Ndio kusema utakuwa uko kama kitu cha kuangamiza. Kila mtu wakati huu, gesi mimi ninavyoongeza, hata mimi mwenyewe hapa hivi, kulingana nimesimama na neno la Mungu, nimepigwa alama ili mabaya wakati nakuja yasinifikie mimi. Unaona? Sasa kwako wewe hii ni kitu, sio kusema kama mimi niko nazungumza tu labda niogopeshe watu. Hapana, hii ni taarifa maalum niko nakupatia ili ujue kisa hiki, kama gisi corona ilifika itaangamiza Ukristo na kuangamiza Ukristo. Uko katika number 1 ya kuangamizwa ulimwengu mzima. Na hii manyumba yote mko mnajenga leo kesho, leo kesho, yote yatabakia vivandaole na zingine zitavunjwa. Na watu mtajua kama imani yenye tunaamini ni imani ya uongo na upotevu. Na Mungu anataka kurudisha watu wote wakuje wasimame naye na aanze taifa mpya ya Yerusalemu mpya. Hiyo ndio lengo ya Mungu. Na kwa kufikia katika hele, mimi nimepewa bahati. Leo Mungu amenichagua kuwa mtumishi wake. Na sio kusema paka mimi peke yangu, na kuko watu wengine wanaamua kusimama na Mungu, watabarikiwa na wataepuka haya maovu yote yako yanayotendeka. Lakini kitu kimoja kinataka kuhakikishia, Ukristo uko katika ghadhabu kuu ya Mungu na utapotea bila wasiwasi na mimi. Kwa sababu ya nini? Ukristo unasimama na nani? Unasimama na Roma. Roma, Italia, Papa ndio anakamatilia Ukristo wote. Sasa yeye ni mnyama wa ine. Sasa na yeye kaja mnyama, ninyi wote mnayekamatilia kule kwa Rome, ninyi wote mtaangamizwa, ninyi wote mtapotea. Sasa hiyo ni kitu lazima ujue. Ninyi Wakristo ni watu wa mnyama wa ine, na ule mnyama wa ine mtaangamizwa na mtapotea. Yale majaribu, yale mashetani mko anatafuta sema muonekane nini, ni watu unajua kuhubiria, yatakimbia, yataangamizwa yote. Yatakimbia. Sasa jameni, jichungeni, jiweke tayari na tafuta Hashem ili haya mambo yote ninayoongelea wakati huu, unaona, wakati huu, na kwa sababu kwa kitu kingine kile nilikuwa naonekana kama nimesahau, Wakristo mumebadilisha siku ya mabudu ya Mungu. Mabudu ya Mungu ni siku ya saba. Mumeweka siku ya mnaweka munane, lakini siku ya kwanza. Kwa nini mlifuata nini? Ni akili ya mwanadamu. Wanadamu waliamua wafanye hivyo, na ninyi mumefuata akili ya mwanadamu, na hiyo iko lahana kudharau siku ya Sabato. Ni laana kwa Kristo. Ile lazima mjue. Na wakati kule mnakuya, sio kusema leo wakati, oh, wewe unaheshimia Sabato uko nenda kuabudu Mungu mwingine, utahukumiwa. Kwa sababu Hashem anataka kurudisha ile siku yake ya Sabato airudishe kila kiumbe kyote kijue kama siku ya Sabato ni siku ya kupumzika kwake. Jameni, ndugu wapendwa, hii ni Yerusalemu mpya. Mimi haya maneno yote niliyasikia na nikasikia kwa masikio yangu kutokea katika mkusanyiko la Mungu mbinguni, na nikaoneshwa kama Ukristo lazima uangamizwe na upotee. Na kwa mtu kupona ni kufuata sheria ya Mungu na kusimama nayo. Na usilaumu Mungu kwa chochote, kwa sababu ni mambo mumejitafutia, ni Mungu mumejipatia, mumejitafutia Mungu wenu na mkabudu Mungu wenu. Sasa tuangalie kama huyo Mungu wenu atawaokoa. Ndio kitu tutaangalia. Corona ilikuja hapa, Mungu wenu hakuonekana. Sasa tungoje ingine itakuja. Mahovu mengi ya hata katika hali ya maji mengi ya kutoka katika kama gisi wakati ya Noa yatatokea sehemu nyingi sana. Yatatokea Russia, yatatokea kule China, Japan, yale yatatokea kule, yatatokea. Na utajua kama Mungu kuko Mungu mkuu mwenye aliyeumba mbingu na dunia. Yesu hakuumba kitu chochote, na mnategemea Mungu kama ni Yesu ndio Mungu wenu. Hana chochote. Kwa juu, kwanza kitu cha kwanza kama gisi katika mahubiri niliyohubiria awali nilionyesha kabisa kama Yesu hakutumwa na sio mtumwa wa Mungu. Ni hadisi imetungwa ili weye wakupotoshe. Umedanganywa na mzungu kwa miungu yao na kukufunika macho na pesa. Hakuna chochote cha wokovu katika Ukristo. Jameni, tafuteni Mungu, simameni. Na hii mimi nahimiza sana ndugu zangu wa Kristo, chunganeni na neno la Mungu. Simama katika neno la Mungu. Biblia mko nayo, Agano la Kale mko nayo. Chunguza yale maneno, simama nayo na fuata gisi inavyokuambia, utajiokoa mwenyewe. Na kama hautaki, ngojea kifo kiko kinakuja haraka. Na wakati huu kama mliona hii eclipse ilitokea, maana yake hukumu umekaribia. Ilikuwa na ma X mbili. Kama mulisikia hizo habari, ilikuwa iko na ma X mbili. Na maana yake nini? Maana yake kamilisho. Kamilisho ya Mungu kwa kuanza hukumu. Sasa ni kwako wewe kukubali Mungu kupata maisha na kizazi chako kiendelee kuishi, au uangamizwe na kizazi chako kyote kipotee. Kwa sababu Mungu hawezi kukubali kuwa na watu wengi duniani kama wale watu hawapendi kumsikia. Unaona? Upotofu ya wazungu kudanganya watu kwa ajili ya pesa imesababisha nyinyi muonekane kama wajinga. Sasa tafuteni Mungu ili mpate amani na muishi kwa amani. Na dunia hii mkibadilisha mawazo yenu na kusimama katika njia ya Mungu, hakuna chochote kibaya kitaweza kuwafikia. Lakini mkibaki katika ile hali ya kutukuza kiumbe cha mtu, mtoto wa Maria na miungu ingine, aseme huyu ni Roho Mtakatifu, huyu ni nini, ile ni upotovu mtupu. Na Mungu hawezi kukubaliana na mtu anaabudu kiumbe kingine. Kwa juu sheria yake inasema vizuri kama usiweke Mungu mwingine mbele ya macho yako. Sasa kwako wewe jichunge, ndugu wapendwa, yalikuwa mashauri tu nimeyasema, yanaonekana matupu wakati huu, lakini wakati yatafika utayakumbuka. Na kuombea sana Mungu usijute, kwa sababu yeyote umetafuta ni hapa duniani na utakumia hapa duniani na roho yako itaangamia hapa duniani na haitapata nafasi mbinguni. Sasa hii ni Yerusalemu mpya. Na wakaribisheni ninyi wote mpate kuja katika Yerusalemu mpya, mpate kupata amani. Karibuni ndugu wapenzi, mkiwa mjue Mungu na msimame katika haki yake na mumtukuze, ili mabaya haya Mungu anapanga yasiweze kuwafikia. Asanteni kwa kunisikiliza na kote huko mlipo, na Mungu awafungue macho ili muone ukweli wake, na jina lake Hashem litukuzwe milele na milele.